Na mgombea ameshatangazwa kwenye mchakato wa awali tu, ambaye ni Furaha Dominic, ambaye ameweza kupata kura 101. Na wajumbe wameinuka hapa, tutamfuata mjumbe baada ya mmoja hadi mwingine, ambao hawa wameweza kutia nia lakini wamechemka. Huyu ni Askofu Josephat Gwajima akikupatiana na
Yaani wagombea 110 hata mmoja hajapata.
Askofu, pengine mchakato unauzungumzia
Mchakato umekuwa mzuri tu. Kila mtu amepata kama ilivyokuwa amejiandaa, hamna tatizo so far. So far so good.
na unaonekana una furaha sana pengine.
Imeandikwa furahini katika Bwana siku zote. Ndiyo, furaha ya Bwana ni nguvu zetu.
Watanzania wapate neno gani kutoka kwako kuhusu mchakato huu?
Nini?
Mchakato huu pengine Watanzania wasikie neno moja kutoka kwako.
Ulikuwa mzuri, ulikuwa fair, ulikuwa sawa, ni mchakato safi. Tunafurahia. Naam.
Tunaendelea. Huyo ni Askofu Josephat Gwajima, ama ni moyo wake yeye? Watu wanahitaji kufahamu hilo.
Wanasiasa huwa hawatumi na waumini zao. Huwa wanakwenda wenyewe. Siasa ni maisha. Sio lazima utume na waumini. Ina maana kwa sababu kila mtu ana kanisa. Ina maana rais ametumwa na kanisa Katoliki? Hapana. Utumi na waumini, unakwenda mwenyewe.
Lakini tunafahamu viongozi wa dini hawakatazwi wala si dhambi kushika nafasi za juu, kwa sababu hata vyeo vyao vya kidini ni uongozi tosha. Lakini maswali mengi yaliibuka kwamba pengine Askofu Gwajima kutaka kugombea Kawe, kwa nini iwe hivyo na asingeendelea kuwa kiongozi wa kiroho na kiimani?
Labda nikusahihishe, sijaacha kuwa kiongozi wa kiroho, lakini nimepanua uongozi wa kiroho. Uongozi wa kiroho maana yake ni kufundisha watu neno la Mungu, unawapa chakula cha rohoni. Lakini unaweza kupanua uongozi wa kiroho vile vile ukawapa watu maji. Shetani hawezi kuwapa watu maji. Anayewapa watu anayejengea watu barabara hawezi kuwa shetani. Anayewapa watu madawa hospitali hawezi kuwa shetani. Kwa hiyo sijaacha kazi ya Mungu, nimepanua tu kazi ya Mungu. Naam.
Askofu Gwajima kukamata nafasi ya tatu katika mchakato wote si jambo dogo, hakika ni hatua kubwa. Lakini wapo ambao watu wengine walikuwa pengine wakitaka kubeza kwamba askofu anaweza asifike kokote, kwa sababu pengine watu wakitangaza sifa mbaya ya askofu, labda alifanya hiki hiki hiki. Kwako wewe unaambia neno gani watu kama hao?
Maisha yana hatua kwa hatua. Na huu ni mchakato wa awali wa ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao unaitwa kura za maoni. Baada ya hapa tunawachia wakubwa zetu kwa ajili ya hatua zao zingine wanazotakiwa kufanya. Naam.
Lakini moja kati ya kauli yako ambayo imekuwa ikinukuliwa mara kwa mara ni kwamba ulishazungumza kwamba kusema ubunge ni cheo kidogo sana kwako wewe. Pengine leo hii ulitangaza nia kutaka kugombea, inakuwaje tena maswali hayo yanaibuka kwa Tanzania huko?
Kuna watu hawana dogo. Ukiona anasumbuka, anasumbuka na akili ndogo. Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Ndiye mtawala mkuu wa ulimwengu wote. Ndiyo mtawala wa dunia yote. Mungu akikwambia nenda mahali, unahama kwenye kuwa wewe tena. Anakuwa ni Mungu anaigusa dunia kupitia mikono ya wanadamu. Anakuwa ni Mungu anasaidia watu kupitia mikono ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu akitaka uende mahali unakwenda. Naam.
Mwenyezi Mungu akiendelea kutupa uhai, pengine una nia tena kuendelea kugombea chaguzi zijazo?
Nikusahishe, mchakato haujaisha. Ndio tumeanza mchakato. Huwezi kuongea mchakato juu ya mchakato, si ndio? Naam.
Na tutegemee siku moja Askofu Gwajima akaingia bungeni pale akapiga na mahubiri kabisa ya kidini.
Mchakato haujaisha. Tusubiri mchakato uishe, wakubwa zetu wamalize. Naam.
Sawa, unawaambia nini waumini pengine wanaokutizama wa Tanzania na dunia kwa ujumla muda huu moja kwa moja kupitia Ayo TV na millardayo.com, wakati huu ukipata chakula baada ya matokeo haya ya awali kabisa, maana sio yale rasmi, ni ya awali. Unawaambia nini?
Tumekwenda vizuri, tumeanza vizuri, tumekwenda vizuri na tutamaliza vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii. Tunasonga mbele.
Amina.
Amen.
Naam, ni maneno hayo ya Askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima.
Ni miongoni tu mwa watu ambao wamejisikia furaha sana baada ya kutangazwa kwa mchakato wa matokeo ya kura za maoni. Yeye amekamata nafasi namba 3 baada ya kwanza ile kukamatwa na Furaha Dominic kwa kura 101. Lakini pia kuna mwanamama yule Angel Kiziga ambaye yeye ameweza kupata kura 85, huku Askofu Josephat Gwajima yeye akikamata kura 79. Amezungumza mengi sana, amesema huu ni mchakato wa awali, pengine halijulikani nini litakaloweza kutokea muda wowote, kwa sababu ni mchakato tu wa awali wa ndani ya chama na majina hayo yataenda ngazi ambazo zinafuatia.